Kutoka Ukambani tuelekee maeneo tena ya Vihiga kule ambako serikali ya kaunti ya Vihiga kwa ushirikiano na shirika la Shining Hope for Communities yani Shofco wameandikishiana mkataba wa kufanya kazi pamoja katika miradi mbalimbali ya kuimarisha jamii. Chini ya ushirikiano huo uliotiwa saini na gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo na afisa mkuu mtendaji wa Shofco Kennedy Odede, wameafikiana kushirikiana katika sekta za kilimo, maji, mazingira, jinsia, afya, elimu na uimarishaji wa vijana na wanawake. Gavana Ottichilo amepongeza ushirikiano huo akisema utasaidia pakubwa katika kuimarisha maisha ya wakazi wa Vihiga. Kwa upande wake, Odede ameelezea kuwa wanalenga kuongeza ufadhili kwa wanafunzi kujiunga katika vyuo vya kiufundi ikiwa tayari wamefadhili vijana 250 na taasisi mbalimbali.
We have a lot of focus on the youth because 60% of our population here is youth. They are all under 35 years. So our focus is on the youth. And that's why we are among the first, if not the only county that has a youth act. I don't know whether we have another county. Yeah, we have. We did a youth act, which brings all the youth issues into one law. And then we have also done regulation. We have the youth policy. And our interest is to bring the youth on board.
If we combine our minds together, let's make Vihiga the best. Governor, we also have a SACCO that also started with nothing. Now it has 1 billion. SACCO ya Maskini. We talk about the TVETs. Let's be creative. If we can enroll these youths, we also give them loans. We train them. They start doing what? They start jobs.
Na mtu mmoja amepigwa risasi na kuuawa huku afisa mkuu mmoja wa kitengo cha G